Wagwan, raha ya utajiri unaotokana na nguvu za kishirikina ipo katika kuzitumia zile pesa zako, japo kuna masharti pia, ila zile starehe za kidunia kwa asilimia kubwa zote unaweza kuzifanya bila kuwa na mawazo. Lakini wahenga walishasema hakuna tamu bila chungu. Hizo hizo pesa zilizo tamu kuzitumia, kuzipata kwake huwa ni kwa shida sana, na tena inahusishwa na masharti mbalimbali. Utasikia mara usisaidie ndugu zako, mara ulale na mzazi wako, wengine huenda mbali zaidi, wanakuagiza kuua binadamu mwenzio, kutoa kafara za damu ili tu uipate pesa. Na hiyo ndiyo stori yetu ya leo. Sasa funga mkanda vizuri, basi inaondoka hii. Kuna hawa wazee watatu leo wapo kwenye kikao kizito mno. Huyu mzee wa kwanza anaitwa Mzee Johnson na ndiyo mwenye hii nyumba ambayo inafanyikia kikao. Wa pili anaitwa Mzee Obata na huyu watatu hapa tumtambue kama Mzee Onyenze na yeye ndiyo kiongozi wa juu kabisa katika hili kundi. Hawa wazee watatu ni watu wenye pesa nyingi sana hapa mjini, alafu wana connection za kutosha, yani huwezi kuwagusa kizembe. Lakini hizi pesa zote walizonazo wanazipata kwa njia ya kutoa kafara za kishirikina kwa mzimu mmoja ambao unaitwa Egede. Hawa wawili, Mzee Obata pamoja na kiongozi mkuu Mzee Onyenze, tayari walishatoa kafara zao kwa mzimu wa Egede na pesa zinamiminika mifukoni mwao, ila hapa wamekuja kuleta ujumbe kwa mzee mwenzao Mzee Johnson kuwa zamu yake ya kutoa kafara imeshafika, hivyo anatakiwa kumtoa binti yake wa pekee. Mzee Johnson akawaambia wazee wenzake, jamani wazee wenzangu, najua anatakiwa kutoa sadaka, ila mtoto mwenyewe niliye naye ndio huyu huyu mmoja. Sasa nikimtoa sadaka nitabaki na nini mimi? Mkuu akamwambia Mzee Johnson, hilo sisi sio shida zetu. Mzimu wa Egede unachotaka ni kafara ya binti yako. Halafu Mzee Johnson, kwa nini wakati wa ujana wako haukuzaa watoto wengi wakati ulijua kabisa hii siku itafika tu? Hapo hapo Mzee Obata na yeye akadakia, ndio maana unaona mimi nina wanawake na watoto wengi sana. Sina shida ya kuchagua nani wa kumtoa kafara. Mzimu wa Egede ukihitaji tu namchagua mtoto mmoja na mtoa kafara. Maisha yanaendelea. Majuzi tu hapa mke wangu amejifungua watoto mapacha na wote nikawatoa kafara na utajiri unaongezeka. Sasa wakati wazee wanabishana kuhusu kafara humo ndani, tunatoka huku nje tunaona kuna mchumba mmoja anaingia ndani ya hili jumba la kifahari, anaringa mwenyewe na boksi lake la keki. Huyu binti ni mtoto wa pekee wa Mzee Johnson ambaye ndiyo topic inayozungumzwa humo ndani. Anatakiwa kutolewa kafara. Jina lake anaitwa Vera. Na hapa binti amekuja kumsurprise baba yake kwa keki, maana leo ni birthday ya mzee wake. Sasa binti ameingia ndani, anafungua mlango, anasikia mazungumzo ya wakubwa wake, anamuona Mzee Onyenze anakazia maelezo. Mzee Johnson, lazima umtoe mtoto wako sadaka, hata kama unayo huyo huyo mmoja. Alafu wewe si una mbegu? Kwa nini usitafute kabinti kadogo kadogo, kigoli, kipusa mzuri, akuzalie watoto waongezeke? Binti alisikia uchungu sana. Imagine ndio wewe, watu wazima wamekaa hapo wanakupigia mahesabu namna ya kukutoa kafara. Ni ngumu sana kuwasamehe watu kama hao. Wazee vigogo wa huu mji wakamaliza kikao chao cha maagizo na kuondoka zao pamoja na rafiki yao Mzee Johnson ambaye ndio alikuwa akiwasindikiza safari ya kwenda Kilingeni. Sasa baada tu ya wazee kuondoka, Vera akaingia chumbani kwa baba yake akachukua ndumba zote ambazo mzee wake alikuwa anazitumia kufanyia ibada zake za kichawi. Akazileta hapa nje, anataka kuzipiga moto kabisa. Akamwagiza mlinzi, leta kiberiti, leta petroli hapa, tunamaliza mambo yote hapa hapa. Binti bila kujua madhara ya anachokifanya akazitia moto zile ndumba za baba yake. Sasa bana, huku kwenye gari mzee anaanza kujisikia maumivu ya moyo. Anawaambia wazee wenzake, wazee, nasikia moyo unaenda kasi sana, alafu unachoma, unaniuma, unaniuma moyo wangu. Binti anapiga piga kile kibuyu huku akisema, ninawaambia mipango yenu yote ya kutaka kuniua haitakaa itimie. Mutapotea, mutakufa nyinyi kabla mimi hata sijafa. Vera akisema mtakufa, huku upande wa pili bila kujua anayekufa ni baba yake. Vunja vunja mpaka kipande cha mwisho, na huku mzee naye akafa ndani ya gari.
Sasa hawa si watu wazima na ni wakongwe kazini, wanajua tu kuwa hapa tayari kuna mtu ameshaharibu ndumba za mwenzetu na hapa hakuna tena mali, huyu kashaenda na maji. Sasa misiba ya matajiri bana haihitaji mchango wala umati wa watu wengi. Wazee wakaahirisha safari yao, wakapitia kwa mchonga majeneza moja kwa moja, wakanunua jeneza na kisha wakarudi nalo mpaka nyumbani kwa mzee Johnson. Hapa walikuja kuweka matanga, maana wanajua kabisa mzee tayari kashaenda mbele za haki. Sasa sijui ya kigani itajulikana huko huko. Vera akiwa hapa nje ameshamaliza kazi ya kuchoma ndumba za baba yake. Anashangaa kuna gari mbili zinarudi zinaingia mpaka ndani. Moja inapiga king'ora kama vile kuna jambo hivi. Mrembo anatazama vizuri, anashangaa tena watu wanashusha jeneza wanaingia nalo ndani kwao. Akawa anawauliza, "Hey, nini kinaendelea hapa? Kwa nini mnaleta casket nyumbani kwa baba yangu? Toeni, halafu baba yangu yuko wapi?" Hakuna mwenye muda wa kumjibu binti. Hapo kila mmoja yuko na harakati zake za kuingiza jeneza ndani. Baada ya kuingiza jeneza, wakaliweka hapo juu ya meza sebuleni. Vera anaingia ndani, anakutana na wale wazee wawili wakurungwa wa kishirikina hawa. Akawauliza, baba yangu uko wapi? Mbona siwaelewi? Mkuu akamwambia, baba yako amefariki. Vera akaona kama vile wanamtania. Mzee Obata ili kuonesha usirias wa jambo akafunua jeneza. Binti anamwona baba yake ndani ya jeneza akaanza kulia. Haelewelewi imekuwaje mpaka mzee wake amekufa ndani ya muda mfupi tu. Mrembo akaanza kuwalaumu, mmemfanya nini baba yangu? Mmemfanya nini baba yangu? Mbona amebadilika hivi? Mmemuua baba yangu, mmemuua baba yangu. Binti analia, machozi yanamtiririka. Kila kitu ambacho baba yako anamiliki mpaka wewe mwenyewe ni mali ya mzimu wetu wa Egede. Na haya ndiyo maagizo yake aliyotoa Egede mwenyewe. Baada ya baba yako kufariki, mwili wa baba yako usitolewe humu ndani kwenda mahali popote pale mpaka siku ya mazishi itakapofika. Hakuna kupeleka mochwari wala kupeleka sehemu yoyote ile. Vera akiwa na uchungu anashangaa haya maagizo ndiyo maagizo ya namna gani? Mbona kama ni upuuzi hivi? Nawezaje kukaa na maiti ya baba yangu ndani nikiwasubiri ninyi wa nje ndio mje kumzika? Mrembo aliwasha moto, anawashutumu wazee kwamba wamemuua baba yake alafu wanataka kumletea hila zao hapa. Wakurungwa baada ya kuleta maiti nyumbani wala wakusikiliza tena porojo za binti Vera, wakaondoka zao moja kwa moja hadi kilingeni, wakimwacha binti analia akimlilia baba yake. Walipofika kilingeni, wazee wakaanza kufanya mambo yao. Mzee Onyenze akamwambia mzee Obata, hakuna kisichojulikana mbele ya mzimu wa Egede, tutamjua tu aliyehusika na mauaji ya rafiki yetu. Egede, tuoneshe aliyehusika na mauaji. Egede, tuonyeshe muuaji. Egede, tuoneshe aliyehusika na mauaji. Mzee akagonga fimbo tatu hapo kwenye ubao, mara TV ya kichawi ikaonesha pale namna binti alivyokuwa anachoma ndumba za baba yake. Hey, haya sasa ndio mambo ya mganga Ndele kuchungulia chungu chenye maji kikaonesha sura ya mtu. Naona mpaka Nigeria yapo. Anyway, tuendelee na stori yetu. Wazee wakasema huyu mtoto ni mjinga sana, lazima tumkomeshe. Sasa huku wanapanga kumkomesha mtoto wa rafiki yao. Upande wa pili mrembo na yeye amemuita bebi wake ambaye ni polisi, anataka washirikiane kwenda kuwakamata wahusika wa kifo cha baba yake. Jamaa anakubali tu, ila kwa shingo upande, maana anaujua mziki wa hawa wazee ni CD 700. Sasa leo wakuu wa ushirikina wametulia zao kwenye kasri lao, wanajadiliana nini cha kufanya. Mzee Obata akamwambia mkuu wake, mkuu, naomba uniruhusu sasa na mimi ndio nimtoe yule binti kafara ili kuongeza utajiri wangu. Naomba uniruhusu mkuu. Mkuu mzee Onyenze akamruhusu akimwambia, mzee Obata, hakuna matata kabisa. Wewe unaweza kumtumia tu kadri utakavyo, toa kafara yako, ila angalizo, inabidi ifanyike kafara yake baada ya mazishi ya baba yake. Tumpe nafasi kwanza ahudhurie mazishi ya baba yake. Sasa wazee wakiwa wanajadiliana, mara pap Vera akaingia ndani akiwa na mpenzi wake. Anawamind kinoma hao wazee, anataka wakamatwe waende kituoni kwa mahojiano. Mpenzi na yeye akachangia mada akiwaambia, mimi ni polisi na nipo hapa kuwakamata kwa kosa la kushukiwa kuwa wauaji. Wazee wakamwangalia wakamwambia, kijana, nenda tukapumzike, yatakukuta majanga. Jamaa alipobisha tu, mzee Obata akainuka akaenda zake huko chumba kingine. Mzee alienda kupiga simu moja tu. Oya, ogopa simu moja, ogopa simu moja.
Wakati mzee Obata ametoka, mkuu mzee Onyenze akamwambia binti, wewe ndio umemuua baba yako kwa kuchoma zile ndumba za baba yako. Mrembo alikuwa hajalijua hili, sasa ameshajua, akabaki amepagawa tu. Inakuwaje tena kuchoma ndumba tu ndio mzee wangu afe? Muda huo huo mzee Obata anarudi, mara polisi wakubwa wanaingia ndani. We mpumbavu, umekujaje kuwakamata watu wakubwa namna hii? Jamaa akajibu, wewe ni nani? Unataka kunifundisha kaa? Jamaa kabla hajamaliza kuzungumza sentensi yake akapigwa bao la sikioni kwanza. Pa! We mpuzi, hujui kama mimi ni mkubwa wako wa kazi? Pumbavu kabisa wewe. Mrembo anashuhudia bebi wake anakula bao la nguvu kutoka kwa bosi wake. Sasa huyu jamaa hisia zimemponza. Mzee Obata akasema kwamba mkuu wa polisi, huyu binti ni muuaji. Ukiangalia katiba ya Nigeria inaruhusu uhuru wa kuabudu chochote kile unachokiamini, ili mradi usilete machafuko. Sasa huyu binti amechoma moto madhabahu ya baba yake, na tuna uhakika baba yake amekufa kutokana na sababu hiyo. Kwa hiyo huyu binti ni muuaji, akamatwe yeye. Mkuu wa polisi akamwagiza jamaa kumkamata mpenzi wake. Hapo hapo mchizi bila kupinga akamfunga pingu mpenzi wake ambaye dakika 2 zilizopita walikuwa kitu kimoja, ila sasa hivi kete zimegeuka. Mrembo alibaki anashangaa tu, ila mwishowe akabebwa na kupelekwa rumande, aende huko akanyee debe, ajifunze tabia ya kuheshimu watu wazima. Hiyo ndiyo nguvu ya pesa na mamlaka. Umesikia wewe nani Ashura, Ramazani, umesikia nguvu ya pesa. Pesa inaongea. Sasa kama nilivyokuambia, hizi pesa za kishirikina huwa zina uchungu wake. Angalia sasa, leo mzee Obata amerudi nyumbani kwake, akamkuta binti yake analialia tu hapa nje. Mzee akasogea anamuuliza, binti yangu, unalia nini? Niambie chochote unachotaka nitakupatia, hata nusu ya mali zangu. Ukweli uliopo nyuma ya pazia ni kwamba huyu mzee Obata amemtoa binti yake kafara kwa kumgeuza kuwa chizi. Na moja ya sharti alilopewa huyu binti, anatakiwa kuwa na furaha muda wote. Kadri binti anavyokuwa na furaha, utajiri wa mzee Obata ndivyo unavyozidi kuongezeka. Yaani ina maana kwamba huyu binti hatakiwi kulia au kuhuzunika kwa namna yoyote ile mpaka akatoa machozi yakagusa ardhi. Na ikitokea hivyo, basi mzee Obata atafilisika papo hapo. Sasa binti anajiliza hapa, anataka baba yake avue nguo ndiyo yeye ajisikie furaha moyoni mwake. Mzee anakumbuka utajiri wangu wote unamtegemea huyu binti yangu. Anaona hapa hamna namna wala hakuna shida. Moja kwa moja mzee akaanza kusaula ili binti awe na furaha. Wafanyakazi wanamwangalia tu hapo, mzee anadondosha moja moja. Da, mambo ya pesa hayo. Hivyo hivyo nyumbani kwa mzee Onyenze, yule mkuu wa Kilinge, yeye pia na kijana wake amemtoa kafara na kumfanya akawa chizi, na chochote anachotaka lazima apewe, hatakiwi kunyimwa hata kitu kidogo. Hapa mtoto alikuwa anamuomba unyumba mdada wa kazi. He, kumbe hadi machizi wanakabwa na uperu bana. Mdada wa kazi akawa anamkatalia, hataki kumpa kitobo. Baba alipofika nyumbani anamkuta kijana wake amejikalia hapo chini anatoa udenda tu. Mzee akamwambia mdada wa kazi, nilishasema mtoto wangu apewe chochote anachokitaka. Kwa nini unamnyima? Amehitaji nini mpaka unamnyima huyu? Dada wa kazi akamjibu bosi wake, bosi, niliomba kazi ya kusafisha nyumba na mazingira, sio kufanya mapenzi na mtoto wako zezeta huyu. Kama unataka hivyo, tafadhali baba, mimi naomba niondoke. Ausigelo akiwa anaondoka, anasikia sauti ya mzee, bana, unaenda wapi binti? Nitakupa naira milioni 2. Mridhishe mtoto wangu basi. Kidogo tu, si unampa kidogo tu. Hey, dada wa kazi akageuka. Saa milioni naira milioni 2, milioni 2 au nimesikia vibaya? Hey, binti, milioni 2 mpe kidogo tu. Na ukiendelea hivi nitakuwa na kuongeza. Na kuongeza kadri unavyopiga kazi. Ukipiga kazi ukimridhisha mwanangu na kuongeza. Hapa pesa sio tatizo. Pesa za majini hizo. Dada wa kazi na njaa zake akaona we, naira milioni 2 ni nyingi bana. Akamchukua kijana akazama naye chumbani, anaenda kupewa kile kitu wenzetu wa Kenya wanaitaga mrija. Wa Kenya bana. Sasa kwa matajiri wetu hawa, maisha ndiyo yako hivyo. Ndani yao kuna maumivu, kuna stress na kuna huzuni, lakini huku nje wana flex na kusukuma mandinga ya kifahari. Utachagua wewe tu, amani ya moyo au utajiri wa mwili. Kazi ni kwako.
Sasa kule upande wa Vera, binti baada ya kukaa kituoni kwa masaa kadhaa, mrembo Vera akaachiwa huru. Binti akarudi mpaka nyumbani kwao. Alipofika akiwa na hasira zake, akamuita dereva pamoja na kijana mwingine, wakamsaidia kuchukua lile jeneza la baba yake, akalitia ndani ya gari. Mrembo anataka kulipeleka mochwari, mwili ukahifadhiwe huko mpaka siku ya mazishi itakapofika. Ila kumbuka, mrembo Vera alishaambiwa huu mwili hautakiwi kutoka kwenda popote pale zaidi ya hapa, ila binti hakusikia, akashupaza shingo. Mrembo akaenda mpaka mochwari ya mtaani tu hapo. Amefika akatoa taarifa kwa mtunza miili, nimekuja kuleta mwili wa baba yangu ambaye amefariki jana. Sasa jamaa wa mochwari akasogea mpaka pale kwenye jeneza, akafungua na kuuangalia mwili. Alipoiona tu sura akashtuka, akakumbuka kuwa mtu kama huyu jana alimtokea kwenye mazingira ya kutatanisha, akimwambia kuwa binti yangu ataleta mwili wangu hapa, usiupokee, mrudishie arudi nao nyumbani. Ukiupokea kitakachokukuta usimlaumu mtu. Kwa hiyo jamaa wa mochwari akakataa kuupokea ule mwili. Mrembo alipouliza sababu, jamaa wala hakutaka kusema sababu yoyote. Binti akaondoka. Wamefika njiani, dereva na yeye akaona hii maiti itaniletea shida kwenye gari yangu. Akapaki gari pembeni akimwambia binti, shusha jeneza lako, maana hapa naona kabisa hii maiti siyo ya kawaida. Mrembo akaomba sana, ila jamaa hakutaka kuwa mwelewa. Basi mrembo Vera akashusha jeneza na dereva akaondoka zake. Binti akampigia simu sasa yule mpenzi wake afande. Jamaa alipofika wakauchukua mwili na kuupeleka kwa mtu wa pili ambaye angeweza kuwasaidia kuhifadhi ule mwili. Sasa mzee akaupokea huku anajisifu, mimi ndiyo mkongwe, miili yote inayosumbua najua namna ya kuitibu. Mzee akasogea kwenye mwili akapiga urogi wake hapo, mara akapigwa na shoti moja nzito. Mzee akadondoka chini. Alipoinuka akawafukuza, tokeni hapa na mwili wenu, tokeni kabisa, sitaki kuwaona. Mnataka kuniua kwenye nyumba yangu? Ebo, tokeni, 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 tokeni. Akawafukuza akina Vera pamoja na mpenzi wake wakiwa na mwili wa baba yake. Sasa safari ya mrembo kuzunguka akitafuta wapi atahifadhi mwili wa baba yake inazidi kuwa nzito. Kila anakoenda anakataliwa. Binti akazunguka mpaka kwa mganga mmoja, mtu wa kale huyu, mjuzi wa mambo ya gizani. Mzee akamfunulia siri binti Vera akimwambia, hawatakuruhusu umzike baba yako kwa njia unayotaka wewe, labda ukawaangamize kwanza wao, ndipo upate nafasi ya kumzika baba yako kwa namna yako unayotaka wewe mwenyewe. Binti akauliza, ewe munaji, mjuzi wa mambo ya gizani, nawezaje kuwaangamiza hao watu ili hali mimi sina nguvu zozote zile za kishirikina? Mzee akamweleza binti ya kwamba unatakiwa upate kafara zao ambazo bado zinaishi, na ukishazipata inakupasa ufanye chochote kile hizo kafara zao zipitie maumivu makali mpaka machozi yao yadondoke ardhini. Hapo kila kitu walichonacho kitaanza kuangamia na mwishowe kitaangamia kabisa na utakuwa umewaweza. Binti akaondoka nyumbani kwa Sia akienda mpaka mtaani. Sasa anakuja kuvizia namna gani ataweza kuzipata hizo kafara zao ili aziadabishe kwa manufaa yake. Huku nyumbani kwa mzee Obata, yule kichaa anacheza na mdada wa kazi. Sasa dada wa kazi akatoka mara moja akiingia ndani. Sijui alienda kuangalia maharage, anajua mwenyewe. Akamwacha mlinzi pamoja na yule dada kichaa. Muda mfupi tu mlinzi naye akatoka baada ya kupigiwa simu. Aliondoka akaenda kuongea na simu, akamwacha binti akiwa peke yake. Sasa binti kichaa akiwa anarusharusha zake mpira hapa, mara akaurusha nje. Aliposhindwa kuupata akaona mimi nani? Ngoja nitoke nje nikatafute mpira wangu. Mfanyakazi anarudi hamkuti binti, akamuuliza mlinzi. Mlinzi na yeye haelewielewi, maana alimuacha hapa, sasa imekuwaje binti hayupo tena? Mzee Obata akatoka huko ndani anaulizia, binti yangu yuko wapi? Mzee kashachanganyikiwa hapo, maana anajua kuwa huyu kichaa hatakiwi kutoka nje hata kidogo. Huu ni utajiri bana, unatokaje nje? Wakiwa kwenye taharuki ya wapi watampata binti, ndiyo tunaoneshwa huku upande wa pili mrembo Vera. Kumbe amemkamata yule binti kichaa na amempeleka chocho fulani huko, akamfunga na kamba. Anamuongelesha binti anajibu utumbo tu. Sasa akamtuliza kwanza na bao la sikioni hapo, pa! Kile kibao mpaka baba yake nyumbani kilimpata. Hey, mambo ya ushirikina hayo.
Binti Vera akachukua kiboko, anamchapa binti kichaa, anamlazimisha kulia, ila binti halii. Hapo shida ni kwamba inabidi alie mpaka machozi yamiminike yaguse ardhi, lakini binti anatoa milio tu ya kupiga makelele, chozi halitoki. Sasa mzee Obata akiwa anajiandaa atoke aende zake kutafuta solution ya kumpata binti yake, ghafla anakuja mlinzi mmoja anamwambia, mkuu, store yako ya mazao imeungua moto yote na hakuna tulichoweza kuokoa. Mzee Obata akajua tu kuwa hapa kuna mtu amenipiga dole gumba, anamwadhibu binti yangu na mambo yangu yameanza kwenda mrama. Mzee akaingia kwenye gari anaelekea Kilingeni kukutana na Egede, kikao cha dharura hiko. Binti Vera alishafanya uchunguzi wake, akachora mchoro namna ya kumpata yule kichaa wa kiume. Sasa alichokifanya akaenda kumteka mama wa yule house girl, kisha akampigia simu akimwambia, namtaka mtoto wa kiume wa bosi wako, usipomleta mama yako namuua hapa hapa. House girl kwa uoga wake akafanya mchongo, mtoto kichaa akatoroshwa kutoka mule ndani na akampeleka moja kwa moja hadi alipokuwa Vera. Hapo sasa Vera akawa amefanikiwa kuwapata wote, binti na kijana kichaa. Wazee wamefika kilingeni, mzee Obata anashtaki sasa kuwa kuna mtu amemteka mtoto wangu yule ambaye nimemtoa kafara, na sasa mambo yangu yameanza kwenda mrama, yadi zangu zote zinaungua moto bila kutegemea kabisa. Wakati anaeleza haya, hapo hapo mzee Onyenza na yeye akaanza kushika shika kifua, anasikia maumivu, kumbe kule mtoto wake ameanza kuchapwa viboko. Sasa binti aliwacharaza viboko akiwaambia, nataka mtoe machozi, nataka mlie kwa nguvu, ila wapi, vichaa wanatoa sauti tu, machozi hayatoki. Binti aliwapiga mpaka akachoka, ila machozi hayakutoka ng'oo. Wagwan, hili dude la leo liko katika vipande vipande. Hiki ni kipande cha kwanza. Vera amekamata sehemu nyeti za watesi wake na sasa wanaangamia taratibu taratibu, na binti anawachapa kwelikweli viboko wale vichaa mpaka amechoka, ila bado hawajalia kiasi cha kumwaga machozi ardhini. Huku upande wa pili wazee nao wapo kilingeni wanapanga njama za kufanya comeback ya kumkamata yoyote yule ambaye ameiba watoto wao na wamshughulikie vilivyo. Je, watampata? Part 2 inakuja very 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 soon. It's me Wagwan DJ. Usiache kusubscribe, lakini pia kugonga like na kulidondosha likomenti lako likubwa kama bango la billboard, au sio? Till next time, ciao.